Days after Kenyans on social media hit out at Nairobi's county government over the poor state of cleanliness within the country's capital, it has since emerged that perhaps matters environment may not be the only cause for concern among Nairobi residents. Our reporter Timothy Otieno was out and about to assess perhaps a more dangerous issue, that of gaping manholes within the city, and one that has left many people injured.
Take a walk down Nairobi's streets and it isn't hard to spot them. And no, I'm not talking about the city's beautiful skyline, but rather something a little lower. The gaping manholes that dot the city's drainage system, and one that is now not only worrying, but dangerous. Just ask 52-year-old Nicholas Kubuni, who has more than a story to tell about the open sewers. You see, in the wee hours of Thursday morning, 10th September this year, Nicholas fell into one of the unmarked manholes at Nairobi's country bus station, injuring his right leg and forever altering the course of his life.
Alafu basi ilikuwa imeingia, basi kubwa sana, na wameweka barrier, sijui walikuwa na cheki nini ndani. So niliona tu basi kama imesimama. Next nilistukia nikiwa kwa shimo ndani, nimeanguka. So watu wawili wakakimbia, wakakuja kunifuruta, wakaniambia, mzee, unataka kukufia hapa? Wakati walinifuruta kutoka nje kwenda kukanyaga, mguu ilikataa.
The unmarked hole was so deep that Nicholas would injure his leg, fracturing it in 4 different parts. And with that slight accident, he shifted from a healthy Kenyan to one struggling with a physical handicap.
Kama ingekuwa imefunikwa singepata hii ajali. Yeah. Hiyo ni watu kutapojali. Na imagine, angalia hapo ni mahali iko watu wengi, country bus. Ujue kwamba hiyo stage pia kuna pesa watu wanalipa ndio ingie hapo. Haya, kuna police post hapo next. Na hiyo shimo wewe, hata wewe mwenyewe umeiona, sio shimo ndogo ambao unaweza sema ati ni kitu kidogo, ni shimo kubwa sana. Na ninasikia ni watu wengi sana wamefunjika hapo. Sasa tutakuja kupoteza maisha ya watu mpaka lini?
Nicholas feels that the county government should have at least barricaded such open spaces to warn pedestrians that such areas are unsafe.
Shida yote sasa mimi naweza sema the cause ni the city council. Kwa sababu kama wangekuwa wamefunika hiyo shimo singepata hii jangwa. Na wanatakikana waangalie vitu kama hizo, kwa sababu vitu kama hizi ndio zinaharibu mazingira.
His views strongly echoed by traders at the station who say little is being done to seal the open spaces.
Kidero ashughulikie hii maneno kabisa. Bado huko chini kuna shimo ingine ilizamisha bado mtoto mdogo.
This open manhole at Nairobi's country bus station sees not less than 5 people plummet in a day, according to traders here. And their calls by the Nairobi County government officials to have the situation rectified have since fallen on deaf ears. It doesn't take us long to see the dire situation. Just minutes into our arrival here, and a young boy is almost swallowed up by the manhole, now disguised by the dirty water flowing above it.
Sasa tunauliza wakubwa huku wanafanya kazi gani?
County officials say that the matter is being sorted out, urging residents to take necessary precautions.
Unfortunately, if such is happening in the city, and I want to believe that the relevant sector is doing appropriate measures to curb such.
But Nicholas says he will move to court suing the county government over neglect in ensuring safety measures are adhered to.
Sasa siwezi nikafanya kazi. Nimekuwa sasa kiwete, unaona sasa. Hii muda wote nimekuwa hapa from September to now, nani atanilipa? Hakuna mtu atanilipa. Niko na familia, niko na watoto, wako katika shule na wanategemea mimi. Sasa siwezi nikafanya chochote, hakuna mtu anaweza kunipelekea kwa shule.
Timothy Otieno, KTN News.